Kwa movement ambayo unazifanya inakamilisha ule msemo unaosema kila mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna kuwa na mwanamke. Niambie mwanamke gani ambaye ni ndoto zako, ambaye anakuhimiza ufanye juhudi zote kama hizi, especially kijana kama wewe, movement za kikubwa ambazo unazifanya?
Siko official kwenye mahusiano, lakini naangalia DMs nyingi ambazo zina maendeleo, na kiukweli wanawake wa sasa hivi hawezi kuwa tu na lofa fulani hivi, inabidi uwe na mchele na uwe na status yako ili ndo uweze kumiliki bebe.
Yes. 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 Kwa maana hiyo unasema uko official kwenye mahusiano na inatoa tafsiri bwana, sasa hivi mnyama mkali Bright yuko single.
Yeah. Yeah.
We, mbali, yani niambie maisha ya usingo na ustaa wote unakuwaje single mwanangu? Hebu niambie kwanza.
Nilikuwa kwenye mahusiano lakini kidogo yamekuwa tofauti, lakini si unajua kwenye mambo ya umaarufu kuna vitu vingi vinatokea, na wengi ambao wanakuja kwenye mahusiano yetu ni wapo kwa kuangalia position tu, wewe ni nani.
Ndio. Yes, yes.
Kwa hiyo hakuna mahaba.
Yep. Okay. Niliona interview yako moja unasema unamuota sana sijui Vanessa Mdee. Niambie Vanessa Mdee unampenda kitu gani? Especially naye yuko single, nawe pia sasa hivi uko single.
Yeah.
Unaweza mkafanya chemistry hapo. Vanessa Mdee anakuvutia kitu gani?
Vanessa ni bonge ya mwanamke, yaani ni mwanamke mzuri, na kwa mwanaume yoyote lijali lazima beki azikabi, vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi na hisia na Vanessa Mdee kiukweli, yani namkubali, nampenda kinoma yani.
Ndio, yes. Kwa maana hiyo unaweza kusema kwa namna moja au nyingine Jux amefanya kama kosa hivi kubwa sana la kuachana na Vanessa yani.
Yaani hilo tuna fix sio muda mrefu, tuombe uzima. Yeah.
Ila akikaa sawa uko tayari kuruka naye yani.
Chochote yani kinaweza kafanyika.
Utamweza, lakini Vanessa Mdee ni masema ni matawi ya juu leo yuko Tanzania.
Kwa mahaba atakolea tu.
We, niambie cha tofauti gani ambacho Jux alikuwa mpi wewe utampa kwa mfano?
Yeah. Unajua mapenzi ni vitu, ni kitu ambacho kinatukutanisha sisi watu wawili. Kwa hiyo hivyo vitu atakuja kuongea yeye, mimi sitaki kuzungumza.
Yes. Jamani, labda ushai kumcheki labda kwenye simu, kwenye messages, kwenye Instagram mnapokutana mara nyingi, ushai kumueleza hisia zako kwake Vanessa Mdee?
Tushawahi kuonana na ashawahi kuniambia, Bright, fanya kwanza kazi kwanza bana. Haya mambo yapo bana.
Yes.
Vyovyote inaweza katokea, lakini fanya kwanza kazi. Mimi naamini kwenye kipaji chako, endelea kufanya kazi nzuri na unafanya kazi nzuri.
Kwa hiyo mnasubiriana sasa.
Nafikiri.
Niambie kitu gani ambacho kipendi kwa mastaa bongo ambao ukiwa labda kwenye shughuli zako za kilimo unaziona hizo da hizo sende sawa sasa hivi wastaa kwetu tunazingua.
Kikubwa ni kufake maisha yetu. Unajua wengi tunaishi kwenye maisha ya mitandao, sio maisha ya ukweli. Hiyo ni kitu kibaya sana. Na ukweli unakuja kwenye maradhi, kwenye kifo, ndo tunajuaga ukweli.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo sio kitu kizuri. Mimi sipendezwi na hii.
Bane Bright, cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako, maana leo umekuja hapa mjengoni unajua na mambo mengi sana.
Yeah.
Cha mwisho kumalizia mashabiki zako nini?
Kikubwa na cha mwisho ni kuambia mimi nawakubali mafans wangu, naamini sijawaangusha, msiniangushe. Tuna wimbo mpya Vinono huko YouTube na platform zote. Tuingie YouTube, andika Bright featuring Young Killer au Bright Vinono, unakutana na wimbo. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe.
Umenikumbusha kitu ulivyomtaja ndugu yako Young Killer ambaye ulimsaidia kupiga chorus yake ya ngoma yake ilifanya vizuri sana mwaka 2013.
Yeah.
Young Killer sasa hivi ana bodyguard wa kike.
Yeah.
Ni sawa kwa Young Killer na umri wake labda na maisha yake sasa hivi kuwa na bodyguard wa kike, au ndo kufeki ambavyo kama ulivyosema kwa mastaa wengi ambavyo wewe upendi?
Mimi nachokiona ni hiyo ipo kwenye ulinzi, na kwa sababu umaarufu na mambo mengi, unapofika sehemu wengine wanakuja tu, labda kweli ni fans, lakini anapokuja kukupokea wewe, anayekushabikia kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo kiulinzi iko poa.
Yes. Kuwa na bodyguard wa kike kwa Young Killer.
Na mimi naamini ana kazi yake anaitendea haki.
Okay.
Yeah.
Kazi ya kilimo inaonekana ndio inaingiza mkwanja mrefu sana kwa wafanyabiashara wengi wengi hapa Tanzania. Wewe sasa hivi nahisi unaelekea kwenye ubosi mtoto, kuwa kilimo na muziki unafanya kitu kimoja, ubosi mtoto.
Yeah. Yeah.
Tutegemee utakuwa na mabodyguard wangapi?
Sitaki kuwa mwongo. Bado tutapata vitu kama hivyo, tutakuwa na walinzi, tutakuwa na tagi kubwa, lakini kwa sasa tunajua hiyo huo ni uwekezaji pia, kwa sababu nikiwa na watu watahitaji mshahara.
Yes.
Kwa hiyo bado sijapata hiyo pesa ya kuwalipa hao watu kwa sasa.
Bana, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana bana.
Haina no.